Lucas.
Sara Lucas.
Ndiyo.
Sara Lucas, kuna kitu gani kimetokea?
Kama mimi siamini, nashangaa. Maana nilipokuja hapa tofauti na sasa hivi nilivyo.
Ulikuwaje?
Nilikuwa nafanana kama chatu mwili wangu.
Ulikuwa
Yaani tuliendaga kwa waganga waliniambia tunafanana kama chatu.
unamsikia vizuri lakini alikuwa anafanana kama nini? Kama chatu. Chatu inafananaje? Chatu inafananaje?
Ilikuwa na mabaka mabaka.
Alafu wewe mabaka yake yalikuwa kwaje sasa? Ilikuwa inakuwa kwaje?
Yaani alipokuwa akiibuka nafanana kama yeye yule nyoka.
Chatu.
Ndio.
Hivi unajua nini? Nadhani nimesahau. Huyu binti alikuja hapa, mwili mzima wote ulikuwa umeharibika. Kama mnavyoona ule ushuhuda wa Venus. Yaani mwili wote umeharibika wote. Na hii ikawa tulipokuwa tunaomba tukagundua kwamba ni maarufu fulani alitumia. Unaweza kujifunza kitu. Sasa baada ya maombi haona sasa alishakuwa yaani uso umeng'aa sasa. Sasa ulikuwa unatumia sabuni gani?
Yaani nianza mwili wote.
Kwani mtu akiwa na maombeo au ameugua ngozi, si lazima atumie dawa, inapona pona hivi. Sasa wewe ilikuwa kwaje imepona?
Ni nguvu ya Mungu tu. Kwa maana tumezunguka sana.
Kwa sababu ya tatizo.
Ndio.
Umezunguka wapi na wapi?
Kwa waganga, hospitalini.
Huenda labda ile dawa ya hospitali kwa bado unafanya kazi au dawa kwa mganga.
Hapana. Hapana.
Ni nini?
Ni nguvu ya Mungu.
Kwani tulikufanya fanyaje mpaka ikawa hivi?
Yaani nilikuja huko alikuwa bado hajaibuka. Nilipoanza maombezi akaja akaibuka. Sasa nikamwambia baba yangu, baba nimekuja huko lakini sijatumia dawa yoyote, lakini ule ugonjwa umeibuka. Baba akasemaje? Unasema ukweli hata hujatumia dawa yoyote? Nikamwambia ndio, naombewa. Akasema hiyo ni kanisa gani ambalo linaombea watu ugonjwa unaibuka wenyewe? Nikamwambia niko hapo Bariadi. Lakini nikamwambia nilipokuwa naishi Geita, ile mchungaji wa Geita alikuwa akiniombea, sijawahi kuibuka ugonjwa kama huu, lakini huku ameibuka akaja anapasuka mikononi. Baba akashangaa akasema, niambie ukweli mwanangu, kama umetumia njia yoyote. Nikamwambia hamna. Akasema nitakuja nione hilo kanisa.
Baba na baba anataka aje aone kilichosababisha mtoto wake amepasuka, yaani ugonjwa ulikuwa umejificha ndani umetoka sasa, alafu sasa hivi anaanza kung'aa. Yaani hivi hautaamini. Kwa sababu ukianza kuangalia hii ngozi imekuwa kama ya mtoto mchanga. Unajua kuna maajabu haya yanafanyika hapa. Hivi tulikupaka nini?
Hakupaka chochote.
Ilikuwa ni nini?
Yaani mimi naona tu ni maombi, lakini hamna chochote nilichopata.
Au mafuta?
Hamna.
Maji?
Hamna.
Maombi.
Ndio.
Sijui tunaomba mwenzetu sasa hivi anang'aa ngozi. Sasa wewe mwenzako, sasa wewe na machurusi na nini? Huenda ni ile maroho, sio kitu za kawaida. Zitajaliwa na kipimo cha nini? Cha Roho Mtakatifu. Sasa kuanza kutoka mwisho unang'aa. Kwa hiyo sisi tunamwambia nini Mungu baada ya kuwa hivi? Maana angalia miguu inaonyesha bado kwamba aliyokuwa. Naona miguu huku chini. Yaani mtu sasa ndio unaanza kung'aa sasa. Angalia miguu chini bado kuna mahala mahala. Mwili wote ulikuwa umeharibika wote. Sasa cha ajabu anasema ni maombi kapona. Sasa namwambia nini Mungu?
Mimi namwambia Mungu nitamtumikia maisha yangu yote.
Mabinti umri kama huu kuongea neno kama hilo ni zito mno. Ni zito mno, nitamtumikia maisha yangu yote. Mmoja akamwambia nabii akasema, yaani hata kanisa likihamia mbinguni na amalala. Hakumaliza miaka miwili kaisha potea. Wengi wanakuja nani kanisa jamani? Sita Hivi amerudi tena ndiye anatukana. Kwa hiyo nasema umepona kabisa.
Ndio.
Sasa hapo nyumbani anasemaje unapoishi?
Yaani mama mwenyewe anafurahi.
Wewe tatizo ulikuwa unaonaje wenzako walikuwa na tatizo hili walikuwa wanakufanyaje?
Mungu ananitenga.
Walikuwa wanakutenga.
Hata pale nilipokuwa kwa dada yangu Mwanza, akawa ananitenga, ananipatia chakula jikoni.
Unaweza ukaona kuonyesha kwamba tatizo wa kuzaliwa naye.
Ndio.
Hebu jiulize. Mtu umezaliwa naye tumbo moja kwa sababu ya tatizo anamtenga, lakini Yesu hatengi mtu. Haleluya. Yesu kampokea hivyo hivyo alivyo, kamponya hivyo hivyo, yuko safi. Ngozi. Hey. Tukuongezee na upako. Yaani unataka kusoma? Hataki. Nisikia najifikiria hataki. Kwa hiyo huu uso uking'aa utaanza kufuatwa na vijana kama hizi. Mungu hafanyaji kosa. Yaani Mungu akimponya mtu, unaona ameanzisha kung'arisha uso. Usifikiri ni mjinga Mungu hapo. Anafanya maandalizi ya
Amina.
Wewe utafunga ndoa. Bwana kuna baba yako.